Na kwenye swala kule hili ni swala ambalo niliona likizungumziwa Munai, nikasema seriously, when you think about it, kuna baadhi ya mambo ambayo huwa yanafanyika katika jamii yetu, wengi mara nyingi huwa hatutilii maanani. Na jamaa alikuwa anauliza pale, je, unaweza peleka dem ama hata mwanamume tu kuwamtambulisha kwa wazazi wako na bado umwache?
Yes. Ah, kwani mara
Ati umechukua tu jamaa umempeleka yeye, mazee, daddy, mimi ndio jamaa mimi namlike sana, naona tuko na future.
Kwani mara ya kwanza?
Kidogo kidogo, haya ti leo tuliachana na yeye, ukapeleka tena mwingine.
Ah, hiyo inakuanga Tina, hiyo inakuanga Tina.
Baadhi ya maoni ya wengi wengi hapo walikuwa wanasema sasa, walikuwa wanauliza sasa hii ni swali aina gani? Example kubwa Diamond.
Yes. Ama peleka wangapi?
Anapeleka wangapi? Na baba mama bado anaendelea kukaribisha.
Yes. Mimi kwanza Tina, wale nimepeleka Tina ni wengi sana.
Yes.
Yes. Unajua Tina, unaweza peleka mtu ukakae wiki 2 tena uboeke naye, uachane naye. Unaona? Unapeleka peleka.
Si mtu upeleka tu yule mwenye anajua. Unajua kuna mtu anakuambia, by the way, kuna watu wengi ambao najua Munai.
Si sasa hiyo ukimpeleka
Yeye alipeleka tu mmoja, ndio si ati hakuwa na uhusiano, alikuwa na uhusiano, kuna watu wengi. Lakini kuna yule alipata akasema kwamba now this one through thick and thin. Kufa kupona, huyu sasa napeleka nyumbani maanake nimeamua.
Unajua Tina, kuna Hii hata
Lakini sisi tumepeleka leo, umepeleka, umepeleka, kila hata 2 weeks unapeleka, unapeleka, unapeleka.
Tina, unajua hii hata Jared anaweza kuambia Tina. Kuna wale mademo wengine Tina, yani Tina ndio akupatie sukari, lazima anataka uone vile vile uko committed Tina, umempeleka kwenyu ukamintroduce.
Isn't that no?
Hiyo naweza kuintroduce hata saa yote usiku.
I'm just thinking that is very responsible, Munai.
Hapana.
Na inaonyesha picha mbaya hata kwa kubali ambapo unajua at the end of the, let me tell you. Wewe ni mara ngapi kwa hiyo tabia yake Diamond? Na sisemi unajua ni maisha yake.
Yes.
Hata akitaka kupeleka watu 1,000, it's his life. But I'm just saying let's use him na nisamee kama popote pale.
Simba anaitwa Simba wa Morogoro.
Simba mwenyewe. Simba wa Tandale. Simba mwenyewe ndugu yangu.
Yes.
Watu mzungumzia sema kwamba hey, mazee hata huyu madhake pia, madhake ndiye amemharibu.
Yes.
Because anyone anapeleka mother anakaribisha. Anyone anapeleka mama anakaribisha. So at the end of the day watu hata huwa hamlaumu Simba. Huwa wanamlaumu mamake kwamba hajamfunza, hajamwambia ku, you know.
Yes. Mama hawezi kataa Tina. Simba ameleta mtu kumintroduce. Mama ni jukumu lake Tina kupokea mtu. Mama hawezi ingilia mambo ati maisha ya mtu Tina.
Hebu tupe ujumbe kwa 2106 ama kwenye Twitter Radio Citizen FM. Naomba tupige simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015 ndugu yangu. Unasemaje kwenye show leo hii?
Ndio unapata pale mpaka unapelekanga mtu.
Utapeleka mtu kwa kweli.
Mama anasemea hapo hapo. Na huyu akuwe wa mwisho. Eh? Anakwambilia hapo. Huyu akuwe wa mwisho, sitaki ujinga hiyo. Eh?
Mpaka ule umepeleka anashangaa.
Unajua mother relax, alafu demu anamwambia kando huko. Unajua mother wangu ameruka kichwa. Eh?